Sipati picha huko aliko Zari the Boss Lady ana hali gani mara baada ya baby daddy wake Diamond Platnumz kuweka kila kitu wazi, yani kufichua yale yote ambayo yalikuwa amejificha baina yake na Zuchu. Na sio Zari tu bali mababy mamas wake wote, na wazungumzia Tanasha, namzungumzia Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Zari ndiye mtu ambaye anasadikika kuonyesha ile hali ya kuto move on, yani anafanya kila aina ya jambo ili mradi tu kuendelea kumvutia Diamond Platnumz ama kumvuta kwake. Na ndio maana hata Mange siku zote amekuwa akisema Zari akikutambulisha kwamba ana boyfriend mwingine, jua kwamba si kwamba ni serious, yuko radhi yeye kumpatia mtu pesa ama yuko radhi yeye kuyafanya hayo kibiashara ili mradi tu kumuumiza Diamond Platnumz, lakini si kwamba inakuwa ni serious. Sasa kwa haya yote yanayoendelea, jamani, Zari kweli anayavumilia kule ama tayari simu zimeshaanza kupigwa kwa Diamond Platnumz, zimeshaanza kupigwa kwa mama yake mkwe ambaye ni Mama Dangote kuuliza mbona mambo yanakuwa hivi na ishu nyingine kama hizo. Kwa kweli wengi sana walikuwa hawaamini, yani walikuwa wanaona tu, lakini kuna namna ambavyo mtu alipokea jambo unaona kama hawa watu ni mtu na bosi wake ama ni wanafanya biashara. Lakini Diamond Platnumz usiku wa jana alimaliza kila kitu. Diamond Platnumz siku ya jana ameposti kila kitu kumuhusu Zuchu. Na sio hayo tu, bali tulimuona pia kwenye launching yake Jux alivyotambulisha wimbo wa Jux alioshirikiana na Zuchu, akasema kwamba huu wimbo jamani ameimba Jux akimshirikisha mke wangu. Can you imagine, je, ni mwanamke gani ambaye alishawahi kuitwa mke na Diamond Platnumz zaidi ya huyu Zuchu? Kwa tayari Diamond ameshamaliza kila kitu. Yaani ameshaweka mambo wazi, na bila shaka hiki ni kipindi ambacho alikuwa anakisubiria kwa hamu. Yaani kwamba uvumilivu umemshinda, ameamua kila mmoja sasa ajue kile ambacho kinaendelea baina yake na Zuchu. Watu wanajiuliza Diamond Platnumz jamani ni mtu aina gani? Ama ndo vile mapenzi hayana kanuni. Unaambia mapenzi hayana formula. Yaani moyo unapodondokea, yani hauelewi. Unaweza ukajulikana kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda vitu hivi vitu hivi, lakini sasa unaweza ukachagua, mwisho wa siku watu wanamwambia Diamond Platnumz amechagua sana, lakini sasa hivi ameangukia hapo. Ndo yale unachagua sana nazi, mwisho wa siku unapata koroma. Watu wanamtafsiri Zuchu kama koroma. Kwa sababu gani? I mean, ile namna fulani vya, I mean, muonekano wake. Watu wanajiuliza na maana Diamond Platnumz hawajawaona, yani hajawaona hao baby mamas wake wanavyohangaika huko, wameenda kutafuta mashepu. Wengine wanasema ama pengine Dai aliwaambia kwamba mimi sipendi watu wembamba wembamba, watu ambao hawana nyama nyama. Kwa wakaenda wakajiongeza, kwa sababu unafahamu hata Diamond Platnumz alipokuwa na Wema Sepetu ni kipindi ambacho Wema alikuwa na mwili sio poa. Yaani Diamond alikuwa akisimama na Wema onekana kama ni mtu, na vile Wema alikuwa kipindi kile ana mwili, lakini baadaye alivyokuja kupungua, yani hata ile tena kivutio tena hakipo, unafahamu. Sasa hawa huenda wameona kabisa kwamba huenda Diamond anapenda vitu ambavyo vilivyojaajaa, tukamwona Zari, maana kipindi kile Zari alivyokuwa na date na Diamond kwa kweli alikuwa ni mwembamba. Alikuwa ni mwembamba, lakini sasa hivi unaona namna ambavyo amejalia. Licha ya kwamba si wembamba wa kutisha, lakini hakuwa, yani alikuwa ni mtu ambaye yani ukimtazama unaona tu ni mwili wa asili. Yani ni mwili wa asili, hakuna sehemu ambayo imejaa sana kuliko mwenzake. Alikuwa tu amebalance, lakini sasa hivi sasa kuna maajabu ambayo yanaonekana kwake, hatujakaa sawa. Tukamwona kwa upande wake hata Hamisa Mobetto na hata Tanasha pia ndicho alichokifanya. So umekuwa ukijiuliza kwamba hawa mabibi mamas wake wamekuwa wakidanganywa na nani kufanya masajari, kuweka vizuri mwili, shepu, kuongeza makalio, ili mradi tu kumwattract baby daddy wao. Sasa sijui ndivyo Diamond alivyowadanganya, alafu mwisho wa siku Diamond ameenda kuangukia, watu wanamuita Zuchu kimbaumbau, ameenda kuangukia kwa kimbaumbau Zuchu. Jamani nyie, watu wamekuwa wakimuita Zuchu majina ya ajabu ajabu, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, tayari mwenzetu ameshatambulishwa mke mbele ya hadhara, na watu wamemind, wanasema hivi wewe unamhitaji mtu mke wakati hujamuoa? Pengine jamani Diamond tayari ameshamuoa Zuchu, hatuwezi kujua, maana siku hizi ndoa unaweza ukalala ukaamka tu, na ndoa za Kiislamu yani hata si lazima mtu ujue kwamba watu wamefunga ndoa mpaka pale labda utakapoamua wewe kuweka hilo jambo hadharani. Lakini kuna namna fulani wewe mwenyewe tu ujiulize kwamba imekuwaje Mama Dangote amekuwa kipenzi cha Zuchu kiasi hiki kwa haraka mno. Unafahamu, maana vita ilikuwa ni ndefu, safari.
Ilikuwa ni ndefu. Yani ghafla tu mtu anaanza kumpenda, anaanza kumuita mkwe, anaanza kufanya nini, yani kila kitu sasa hivi jicho lake Mama Dangote ni Zuchu. Unaelewa? Sasa imekuwaje ghafla hivyo? Kwa pengine Diamond tayari ameshafanya yake. Lakini katika hili watu wengi sana wamejiuliza kwamba imekuwaje ikiwa mababy mamas wa Diamond Platnumz wamekuwa wakihangaika kutafuta kufanya kila aina ya jambo ili mradi tu kumvutia Diamond Platnumz. Unajua vile Diamond bana, kuna watu ambao kila wakilala wakiamka wanafanya hivi, mimi nifanye nini ili niweze kumpata yule mwanaume, kwa sababu kila aina ya wanawake tayari amesha date na je, ni kitu gani ambacho hajakipata? Kumbe ni Zuchu ndiye ambaye alikuwa anatakiwa. Pengine alikuwa anamtaka mwanamke mchapakazi, kwa sababu Zuchu ukiachana na mwili wake, ukiachana na kimbaumbau chake sijui nini, lakini Zuchu ni mdada ambaye ana IQ kubwa. Of course hata ukimsikiliza tu speech zake unaona kabisa ni maneno anaongea kabisa, ni mtu ambaye anajua ni nini anakifanya, ni mchapakazi, ni nini. Hapo ndipo utakapojiuliza kwamba mbona Hamisa Mobetto ni mwimbaji, mbona hata Tanasha Donna anaimba na hata Zari pia anaimba, lakini Diamond hajawahi kuwafikiria kwamba aweze kuwasaidia ili waweze kwenda viral, waweze kusikika kimziki. Kwa nini? Huenda alikuwa anajua kwamba wanaimba ili mradi tu waweze kuipoteza nguvu ya Diamond Platnumz, yani kutafuta ile nini, kutafuta firm kutoka kwa Diamond Platnumz, wakiamini kwamba baby daddy wetu ni mwimbaji kuliko sisi, kwa anaweza akatushika mkono. Sasa kumbe Diamond alikuwa hataki watu aina hiyo, anataka yaani mtu afanye kitu nione huyu mtu anafanya. Hata kama nikimshika mkono najua ni kwa faida yetu sote, sio mimi tu nguvu zangu zinapotea na kadhalika. Sasa ndo hivyo jamani, wewe unafikiria ni nini hiki ambacho Diamond Platnumz alichokifanya? Of course unaweza ukapenda popote pale. Yes, na pengine Diamond alikuwa anapenda vitu kama hivi, yani watu ambao hawana miili kama yeye tu. Sio unatoka na mtu ambaye ukitembea naye ni kama shangazi yako mama yako mkubwa. Ama nini, mtu ni yule yani amepanda, mtu ambaye ana mwili, mtu ambaye hivyo. Kwa Diamond pengine kuna vitu vya ziada ambavyo pia amevipenda kwa Zuchu, ukiachana tu na muonekano na kadhalika. Sasa ndo hivyo, huyu hapa aliweza kushare hii posti na akaandika, akamposti pale Zari, akamweka Tanasha, akamweka na Hamisa Mobetto, namna ambavyo amejitengeneza ama amefanya surgery, huku ikidaiwa kwamba hayo yote aliyoyafanya baby mamas wa Diamond Platnumz ni katika hali ya kumvutia tu Diamond, kwamba ngoja nifanye hiki, pengine Diamond anaweza karudisha moyo kwangu. Yaani kumtamani, tunafahamu wanaume wanatamani zaidi kwa yani vile kwa kuona tu, yani kwa kuona hivi, kwa kutazama, yani tayari mtu atageuka nyuma mara tatu tatu. Unajua, yani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wameamua kujibadilisha hapo ama kuongeza vya kuongeza ili mradi kumvutia baby daddy wao Diamond. Lakini ndo hivyo, Diamond ameenda kudondokea huko alipodondokea kwa Zuchu, mtu ambaye hakuwahi kufikiriwa kama anaweza kuwa na Diamond Platnumz. Na sasa hivi yani mapenzi ni ya nje ya hadharani kabisa. Diamond kupitia posti zake zile amemaliza kila kitu. Usiku wa jana alivyosema kwamba ni mke wake, yani kila kitu. Watu walikuwa wanafikiria ni masihara, lakini sasa hivi kila mmoja amesema la, kumbe ni kweli. Kwa hiyo hata hawa pia mabibi mama huko walipo bila shaka wanaumiza vichwa. Wanajiuliza kwamba hivi ni nini hiki Diamond alichokifanya? Ina maana mimi hajaniona. Mbona mimi nimekamilika kila idara? Kama pesa, kama jina nalo. Mbona Diamond, yani mbona Zuchu sasa ni mtu ambaye kama kila kitu anategemea kwa Diamond? Mbona yani unajua wapo, yani naamini huko vichwa vinateseka kweli kweli, licha kwamba unaweza ukamwona mtu kama tayari amesha move on. Kwa example Tanasha ndo mtu ambaye bila shaka anaweza kawa na stress sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anatamani kuimba kweli kweli, na hata Diamond alishajua kwamba Tanasha anataka kuimba, lakini ndo hivyo akampushi huko, tukajuzwa kwamba familia ile haikumkubali Tanasha, naona kama Diamond atamaliza nguvu zake katika kupushi mziki wa Tanasha na kadhalika, lakini ameenda tena kuangukia Diamond kwa mwimbaji huyo huyo.